Kwa hiyo majumba hivi sasa yashakuwa na ugomvi. Mume wangu ukumbini hapakaliki, aibu, sikukuu inakuja. Ukumbini hapakaliki, nakwambia kabisa babake Rama. Hapa ukumbini nitakujaona haya, uso sina pa kuweka. Uso huna pa kuweka, wakati umo ndani viatu vinajulikana pa kuwekwa, we uso wako pa kuweka huna. Kama uso huna pa kuweka, kaupeleke jani. Analazimisha mtu lazima nyumba iwe inapendeza anavyotaka yeye, kisingizio sikukuu. Hii sikukuu imekuwa balaa jamani. Watu wengi sasa hivi ndani ya sikukuu ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya dai la sikukuu. Ndoa nyingi zinavunjika sasa hivi, ndoa zimekuwa zinaharibika, majirani wanahasimiana, familia za gombana, kisingizio sikukuu. Kwa hiyo baba anakuwa hana thamani kwa watoto wake, eti kwa sababu kashindwa kuwakatia nguo tano tano, wakati kumbe watu kama wataridhika, kumbe kila mtoto nguo mbili au moja, kadiri mtu atakavyojaliwa, na wakikosa wanaweza kuvumilia, basi hawa ndo wako karibu na Mwenyezi Mungu. Sio hapa hapa kaliki, tunakwambia kabisa tunakwenda chukua gari tuhame. Huo si mpango na wala haijawa sababu hiyo. Kwa hiyo lazima watu wawe na mazingatio, wafikirie maisha wanayoishi. Je, maisha haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu aweza kutusamehe na kutupa ucha Mungu? Lakini ikiwa tutasamehewa tu tusipate ucha Mungu, hii kiu yetu bado Mwenyezi Mungu ili atusamehe, raha yake Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu. Na tukipata ucha Mungu ina maana tumefanikiwa katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Leo kina baba wangapi wanashindwa kuhudumikia majumba yao, wanawahudumikia vimada, hata watoto wao hawana furaha kwa sikukuu. Kazi yake mtu kuhudumikia kimada. Yuko tayari anyang'anywe, yuko tayari iwe kama kakamatwa na majambazi aambwe mikono juu. Mwanamke anamwambia mikono juu,